Tafadhali Ezekiel 12:25 tafadhali.
Ezekiel 12:25 anasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu.
Haleluya. Anasema yeye ni Mungu anayetimiza yale anayoyasema. Alikuwa akimwambia Ezekiel ili awaambie wana wa Israeli kwamba yeye ni Mungu anayetimiza. Nimelitanguliza hili neno, lakini kichwa cha somo langu nimesema kinywa chenye ukiri, ukiri ulio sahihi. Haleluya. Kinywa chenye ukiri, ukiri ulio sahihi. Mungu anamwagiza nabii Ezekiel, anamwambia akawaambie wana wa Israeli ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatimiliza lile analolisema. Sawa sawa. Mungu akitoa maagizo kwa kinywa chake huwa analitimiliza. Na mifano tunaiona hata kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anaumba ulimwengu. Anasema alisema na iwe, iwe, iwe nuru, iwe hiki, iwe hiki. Alitamka na kila kitu alichokitamka kikawa sawa sawa na alivyofanya nini na alivyokitamka. Na anasema aliona kwamba ni njema. Kwa hiyo kwenye akili ya Mungu, kwenye ufahamu wake, alishaona wema wa kila anachokitamka, na baada ya kukitamka kikawa. Sasa anamwagiza Nabii Ezekiel, anawaambia wana wa Israeli kwamba kawaambie ya kwamba mimi ni Mungu, nikitamka jambo huwa linakuwa na huwa ninalitimiliza baada ya kulifanya nini? Kulitamka. Kwa mfano huo huo, na ndipo sisi tunapofananishwa na Mungu mwenyewe. Anasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Kwamba ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu na mambo yetu, ni lazima na sisi tuvione vitu katika akili zetu na fahamu zetu katika wema. Unapoanza kuona vitu katika wema, unaanza kutamka vile lile jambo na linakuwa sawasawa na wewe ulivyolitamka. Unapolitamka neno lisindikize na imani yako katika Kristo. Usitamke kwa sababu unatakiwa kutamka kwa kufurahisha jamii. Tamka ukiwa unaamini kama lile neno ninalotamka ni mbegu ambayo inatakiwa ikazae. Tamka jambo ili lile mbegu inapozaa ikalete matokeo, matunda yanayoonekana. Hivyo kwa maana hiyo inatupa sisi nafasi ya kujifunza na kuona umuhimu wa kulinda kinywa. Kuna mahali nafikiri kwenye Warumi au mahali fulani anasema aone fahari kulinda kinywa chake naye asinene mabaya. Ipo namna yetu sisi kama watoto wa Mungu, ni muhimu kulinda vinywa vyetu tusizungumze mambo mabaya. Kwa mtu aliyeamini akazungumza jambo ambalo sio raheli, akazungumza jambo baya, akamwazia mtu mwingine mabaya, yale mambo huwa yanatokea. Huwa linatokea kwa sababu ulimwengu wa roho umejawa na mapepo na malaika wema na malaika waovu wako pale. Unapotamka jambo baya kwa mwenzio, malaika wabaya wanalichukua ile neno wanalitimiliza kwa sababu umelitamka, kwa sababu umewaita kwenye nafasi zao ili waweze kufanya nini? Kulitendea kazi lile neno. Ukisema safari yangu ninahisi safari yangu ina changamoto, wamelichukua lile neno la changamoto yako kwa sababu umeliamini kwamba safari yako ina changamoto, wanalifanyia kazi na watakupa changamoto za safari. Ukikiri udhaifu, wanalichukua lile neno, wanalichakata, wanakupa udhaifu sawasawa ulioukiri. Kwa sababu na wao wanaishi kwa neno. Malaika wema nao wanaishi kwa neno la kinywa chako. Kwa Mungu anasema nalitazama neno ili uweze kulitimiliza. Kuna labda Pastor Moses tutatusaidia mwenzetu uliyeenda mbali zaidi. Kuna mahali kwenye Biblia ambapo Mungu anasema nalitazama neno lililo jema akalitekeleza. Kwenye ile andiko anasema nalitazama neno ili uweze kulitekeleza. Si ndio? Anasema nalitazama neno ili aweze kufanya nini? Wewe kwenye kinywa chako unatamka neno gani? Kwenye kinywa chako wewe unatamka neno gani? Ukilitamka neno baya, kumbuka nao malaika waovu Na wao ni sehemu ya watumishi wa Mungu. Wanamsaidia Mungu kutimiliza wajibu wao kwako. Sasa matokeo mabaya ya maisha, matokeo mabaya ya kazi zetu ni kwa sababu ya vinywa vyetu tunavyokiri. Matokeo mabaya ya watoto wetu ni kwa sababu ya namna ambavyo sisi tunakiri, namna ambavyo sisi tunajiona kwa ajili yao. Matokeo yoyote katika maisha yako yanayotokea ni kwa sababu ya yale ambayo umeyakiri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anasema pia mahali pengine ya kwamba mtu anashibishwa na maneno ya nini? Ya kinywa chake. Hivyo sasa kinywa chako kinashibishwa na maneno gani? Kinywa chako kinajawa na maneno gani? Ni maneno ya kufariji? Ni maneno ya kukatisha tamaa? Ni maneno ya nini? Na ndiyo haya ambayo yanakupa matokeo ya mwili wako. Mwili kabisa, umwili ulionao, ambao tunajua kabisa kwamba Lois yuko hapa, Jackie yuko hapa, ni kwa sababu ya matokeo ya neno ambalo unalitamka mwenyewe. Hapa Mungu anamwambia Nabii Ezekiel, kawaambie kwamba mimi ni Mungu ninayelitimiliza neno. Kama Mungu ameturithisha, anasema sisi ni warithi pamoja na Mungu, tunamrithi yeye. Ina maana tunao uungu ndani, tunayo nguvu, tunayo mamlaka ndani ya kubadilisha na kuzungumza mambo na hata yakawa. Tunayo nguvu kabisa ndani, ikisindikizwa na Mungu mwenyewe, ikisindikizwa na neno lake. Anasema neno lake ni amina na kweli. Kile unachokisema ina maana umekiwekea muhuri kwamba ndivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Mungu awe mwalimu wako, ukatamani Roho Mtakatifu akufundishe, atakufundisha na utakuwa mwanafunzi bora. Tumesema mara nyingi na tutaendelea kusema ya kwamba New Testament Sabasaba hatuhitaji waumini, tunahitaji familia ambayo wanakwenda na kutii maelekezo ya Mungu. Tuondokane kwenye yale mazoea ya nini? Yaani ni nini? Waumini. Uumini. Hata wana mpira, hata wanacheza mpira wanasema mimi ni muumini wa mpira. Si ndio? Mimi ni muumini wa Manchester. Mimi ni muumini. Lakini ukija kwa Kristo anasema ile imani aliyoiweka ndani yetu ndio anataka ione. Lile pendo aliloliachia ndani yetu ndio anataka alione. Si vinginevyo. Ukiwa mshirika utakuwa ni mtu wa kuingia kanisani na kutoka, kuingia kanisani na kutoka, kwa sababu unajaribu kuonesha kwamba upo ushirika lakini sio wa roho. Ushirika wa mwili. Ushirika wako wa mwili ni muhimu sana katikati ya kundi. Biblia imetuambia msiache kukusanyika. Tukusanyike kwa pamoja ili tulete ibada pamoja. Tukileta ibada pamoja, ukilitamka jambo ni lazima litaonekana, kwa sababu anasema walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nami niko pamoja nao. Niko pamoja nao. Kwa neno la Mungu ni lazima lilete matokeo, kwa sababu tumeamua kukaa pamoja, tumeamua kuzungumza lugha moja, tumeamua kutembea mtembeo mmoja, na ndipo Mungu anapolitazama neno letu atalitimiliza tu. Atalitimiliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 29:16. Zaburi 29:16. 16. Zaburi ya 29, 59, 59, sorry. 59:16. 59:16. Yeah.
Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu.
Mimi yangu inasema, lakini mimi nitaimba juu ya nguvu zako, wakati wa asubuhi nitaimba juu ya upendo wako, kwa maana wewe ndiye ngome yangu na kimbilio langu wakati wa shida. Hapa tunaona anasema nitaimba juu ya nguvu zako.
Asubuhi yako unapoamka, zitambue nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ukili wako asubuhi unapoamka, ona nguvu za Mungu. Haijalishi ulilala katika maumivu kiasi gani, haijalishi ulilala katika kushindwa kiasi gani, lakini unapoamka asubuhi, ona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Zitamke zile nguvu za Mungu, zitamke kwenye maisha yako, itamkie siku yako nguvu za Mungu. Zitamke zile nguvu za Mungu kwenye kila kitu ambacho unakiendea kwa siku hiyo. Kila jambo unalolifanya litamkie ili siku yako ionekane nyepesi. Anasema yeye Mungu ni taa ya miguu yetu. Unapolitanguliza neno lake, njia yako lazima iwe nyepesi. Kwa sababu yeye Mungu anajua kesho yako, anajua masaa mawili yajayo, anajua sekunde 10 zijazo ni nini kitatokea. Unapoitanguliza nguvu yake, inakwenda kuharibu kila uovu ulioko mbele yako. Kila uovu inaharibu. Ukili wako ni lazima uwe wenye nguvu. Hapa inatuelekeza namna ya kukiri, ukiri wenye nguvu, tusiwe wenye ukili dhaifu. Anasema yeye na aliye dhaifu aseme nini? Ninazo nguvu. Tusiishi maisha kama wale wengine wanavyoishi. Uchumi umeyumba na sisi tunaungana nao kusema uchumi umeyumba. Mafuta yamepanda bei na sisi tunaungana nao. Unajua ulimwengu ulivyo. Unakuta mtu hata hana hata gari, lakini anashiriki kuchangia kulalamika mafuta yamepanda bei. Hana hata gari. Hata bodaboda hana. Ni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu tumezoea kulalamika. Sasa kuna siku kuna mtu akawa anazungumza anasema sasa kama unalala alafu asubuhi unaamka unasema nimechoka, ulikuwa na haja gani ya kulala? Kwa sababu lengo la kulala ni kupumzisha mwili, si ndio? Lakini mtu anaamka unaambia vipi? Sasa leo nimechoka. Yaani ndio kwanza umeamka. Kuna namna ambayo ulimwengu tumejijengea mazingira ya kukiri vitu ambavyo ni dhaifu na tumeviona ni vya kawaida. Aisa vipi? Habari za mahangaiko nzuri. Unauidhinisha mahangaiko. Neno la Mungu limezungumzaje kuhusu siku yako? Limetabiri nini kwenye Zaburi? Hata kama basi wazazi wetu, labda inawezekana wazazi wetu hawakumjua Mungu kiasi hicho, lakini kuna neema walikuwa nayo kuhusiana na sisi. Anasema wale waliomwamini Mungu, anasema Daudi alikuwa kijana na kwa na sasa ni mzee, anasema sijawahi kuona mwenye haki wala watoto wake wakilandalanda mtaani kuomba nini? Mkate. Unaitamkia siku yako vipi kwamba utaenda kule kulandalanda kuomba mkate mtaani? No. Anasema wakati wa asubuhi nitaimba juu ya upendo wako. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo unakupa nguvu na kuongezea nguvu kwenye kila jambo. Inakufanya hata wewe sura yako kuchanua kwa sababu ya upendo. Watu wanapokuona wanakuona una mng'ao kwa sababu umetamka pendo litawale, pendo litawale kazini kwangu, pendo litawale ndugu zangu, pendo litawale njia zangu, upendo wako Mungu unanizunguka. Sio kale kawimbo, upendo wa Mungu wetu ni wa kwenda kushoto, kwenda kulia, umenizunguka. Asubuhi yako itamkie shangwe. Ondoka kwenye malango yako ukiwa na furaha, umejawa na shangwe. Usiondoke asubuhi yako hata kama milango yako umeingia katika huzuni, usiondoke ukiwa umebeba majonzi kwenda nje. Maana siku itareact, itawajibika kutokana na wewe unavyoiwajibikia, unavyoonekana. Mtoko wako wa siku hiyo ndivyo ambavyo na siku yako itakuwa. Anasema kwa maana wewe ndiye ngome yangu na kimbilio langu wakati wa shida. Wakati wa shida zako ambazo unapitia, changamoto unazopitia, nani anakuwa wa kwanza kuambiwa? Nani anakuwa wa kwanza kuliliwa machozi? Au kwa sababu nina simu dial namba ya kwanza ni fulani, unampigia kumwambia shida zako. Kabla asubuhi yako haijapambazuka, kwenye kitanda chako, ondoka basi, jipe muda, nenda sebuleni, omba. Hata kama basi huna sebule, una geto tu. Amka, kiache kitanda chako, kaa, omba. Omba, itamkie siku yako. Mlilie Mungu wako kwa habari ya shughuli ambazo uko nazo, ya changamoto ulizonazo. Anasema mtwikeni yeye fadhaa zetu, tumtwishe yeye.
Fadhaa ni kila aibu unayoipitia, kila jambo ambalo halina raha ndani yako ndio fadhaa. Mtwishe yeye. Yeye ndo anayejua mtume nani akuletee chakula nyumbani, sio wewe umuombe nani chakula. Joe Lwaga anaimba anasema, nilijua utaniponya lakini sikujua kama ni haraka namna hii. Nilijua utanipa kazi lakini sikujua kwamba itakuwa ni ya cheo cha namna hii. Ila alijua. Na sisi ndivyo ambavyo tunapaswa tujue kwamba tunaamini na tunajua kwa uhakika kwamba Mungu anatenda, lakini anatendaje? Ni wajibu wake yeye kutenda. Sisi hata tumwamini yeye atende. Acha tumwamini yeye abariki watoto wetu. Atabariki vipi? Sisi tuna kazi yetu kuwatamkia watoto wetu mambo mema, tumwache yeye afanye. Tumepewa mashamba, tumelima, ni kweli tumelima. Ni kazi yake yeye mzalishaji. Mungu mzalishaji. Sisi tutatamka kwa habari ya mashamba yetu, atatuzalia mema mengi, mazao ya kutosha, lakini ni kazi yake yeye aliyeweka mbegu moja ya muhindi akazalisha magunia kadhaa. Ni kazi yake. Yeye ndo anayejua DNA za kwenye mahindi ni kiasi gani ili mtoto wangu abarikiwe. Ukiri wa kinywa chako ukiwa sahihi, ni lazima mwili wako uoneshe matokeo. Ni lazima. Kwa nini waovu? Anasema kuna mahali Biblia inasema wana wa giza ni werevu kuliko wana wa nuru. Kwa nini alilifananisha hilo? Kwa sababu maarifa wanaoyatafuta wao katika giza, wamejicommit katika giza maarifa yao, na hata yanaleta matokeo. Lakini sisi wana wa nuru tumechukulia mambo poa. Tumechukulia mambo ya Mungu poa, reja reja. Sio katika jumla yote. Tumechukulia tu reja reja. Mungu ni uzima wangu. Lakini unaona kuna kaudhaifu kamwili kanapita, unapigwa imani yako, unashindwa kuiamini ile kweli ya uzima ambao Mungu ameisema kwako. Umelala na njaa leo, ulilala na njaa jana, bado unaona Mungu he is not your provider. Bado unamuona sio Mungu mpaji. Hata kama ukikiri kwamba ni Mungu mpaji, ukikumbuka ile njaa ulionayo, unakatishwa tamaa, unasema ngoja nikahangaike kutafuta. Haimaanishi kwamba tusiende kutafuta nje. Sababu Biblia imetuambia imebarikiwa mikono inayofanya nini? Inayofanya kazi. Na Mtume Paulo anasema alifanya kazi kwa mikono yake kwa bidii ili aweze kujilisha yeye na kulisha nini? Watu waliokuwa wanamzunguka. Hivyo kazi ni muhimu. Fanya kazi kwa bidii. Amedokoa hapa Pastor Net na Pastor Moses kwa habari ya mume kuprovide, kutoa chakula, kuwajibika na familia. Huko nje wameshaendea Mario, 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 vijana, Mario, Mario, ni kwamba wewe ni spoon feeding, yani wewe ni wa kuletewa kitu mezani, kuletewa kitu mezani. Mwanaume, wajibika kufanya kazi za mikono. Wajibika kufanya kazi za mikono, hata kama ni kwa kushona viatu. Wajibika kufanya kazi, ulete chakula mezani. Bwana Yesu asifiwe. Upo umuhimu na heshima ya kuweka kitu mezani kama baba. Ipo heshima. Tusio Mario, anasema tusio kina Mario. Tusio watu kuwa kuletewa. Mke akileta, jina la Bwana libarikiwe. Ninakipokea kwa nini? Kwa heshima. Na wewe mke, kama alivyosema Pastor Net, na wewe mke ukitoa, usijipandishe mabega. Usijipandishe mabega kwamba sasa nimefanya nini? Nimetoa. Wakati mwingine kwenye mitandao tunajifunza vitu. Nikawa naona ka clip ka movie fulani jana juzi, nikawa nakaona watu baba na mama ni watu wazima kwenye ndoa. Mke akatoka ndani akampa baba karatasi. No, mke akawa anamuaga mume kwamba na mimi nakwenda kazini kutafuta pesa. Sasa hapo inaonekana hapo nyuma ulikuwa tayari kuna malumbano ya kifamilia.
Baba alikuwa yuko happy tu, akaambia unakwenda. Kwa hiyo baba ameandaa listi. Ameandaa listi ya mahitaji. Si ndio? Si ndio kina mama mnavyotufanyaga? Si ndio? Mnatuandalia listi ya nini? Mbona kama kina mama mpo ndani? Si ni kweli? Eh? Mnatuandalia nini? Listi ya mahitaji. So yule baba akampa yule mama akasema basi sasa ukienda mwenzangu, kwa sababu nakwenda kutafuta, kwa sababu yule mama alikuwa anajaribu kuchukua nafasi ya ubaba. Akasema kwa sababu mwenzangu, kumbe ukienda huko kazini basi na mahitaji hayo ukaje nayo. Ukaje nayo. Sasa baba akawa amewasha screen yake pale, akawa anaangalia mazoezi ya gym. Akamuelezea pale. Sasa mwanamke akawa anashangaa kwamba kwa nini unanipa mimi? Akasema no, wewe umechukua majukumu yangu, kwa hiyo na haya akayatimilize. Mimi nimeishiwa viatu, nimeishiwa nguo, si unaona? Alafu pia umeona hilo gym. Kwa hiyo unaniziba kwenye TV, sogea hapo. Angalia hiyo gym hapo. Anasema na baadaye nataka nianze kwenda gym, kwa hiyo naomba na wewe wenyewe ukanilipie. Hiyo kinamaanisha baba alikuwa analipa gym kwa ajili ya mke wake. Alikuwa ana provide vitu kwa ajili ya mke wake. Mahitaji ya mke alikuwa ana provide yeye, anatoa yeye. Wakalumbana pale, mama akawa analalamika, oh mimi sijui kaenda karudi kama kawaida kila mama kujitetea na nini, baba akawa amekaza na amekunja na nne. Yeye yuko anacheka, tunasema mimi kanitimilizia mahitaji yangu, wewe mwenzangu umechukua majukumu yangu. Mama ilibidi apige magoti kuomba radhi kwa baba kwamba hapa mume nimekosea. Ninaomba utimilize majukumu yako. Mama alibadili nguo, alitupa ile karatasi akaenda juu kubadilisha nguo na akarudi kwenda kumpikia mume wake. Kwa sababu jamaa akasema kutoka kazini ukuta mimi nimeshapika, nimekuandalia mezani na kila kitu. Ni sahihi, mume anaweza kaandaa chakula. Sio mbaya. Sio mbaya mume kuwajibika kufanya vitu vya kinyumbani. Lakini isifike nafasi tukabadilisha majukumu na kudharau kazi ambazo tunatakiwa tuziheshimu kutokana na sisi, baina yetu sisi na sisi, si ndio? Haleluya. Ukiri wa maisha yetu lazima uwe bora hata kwenye ndoa, hata kwenye familia zetu. Acha mazingira yazungumze vibaya, lakini wewe zungumza vyema. Acha kazini kwako baadhi ya watu wakuone mbaya, kwa sababu sio kila mtu ambaye umezaliwa naye. Hata kuna wakati ndugu tumezaliwa nao wanaumiza. Kuna ndugu kabisa tumezaliwa nao katika damu moja wanaumiza. Sembuse ambaye hujazaliwa naye kwenye damu moja. Atahakikisha umeumia kikamilifu na atahakikisha akuone umekata tamaa. Wewe je, kama mwana wa Mungu wajibu wako ni nini? Wabarikini wanaowaudhi, waombeeni yaliyo mema. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyasema hapa. Ni hapo mpaka baadaye utakapokuwa wewe umekaa na Mungu wako, kaufunuo kako, Mungu atakufunulia namna gani ya kudili na adui yako. Namna gani ya kudili na nini? Na adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna juzi nikaa najihoji mwenyewe ndani yangu. Nikaa najihoji mwenyewe ndani, nikaa najihoji mwenyewe. Nikasema kuna namna binafsi hii haikuhusu kabisa wewe. Yaani naomba haikuhusu kabisa. Hii ni ya kwangu. Ni kuna namna, kuna siku nikaa nasema ndugu aliye katika Kristo ni ndugu bora sana, eti. Si ndio? Eh? Ah, jamani mbona kama unajibu watu wawili tu? Si ndio? Si mmeshanisikia nikisema hapa ndugu aliye katika Kristo ni bora sana, eh? Si ndio? Ila huyo ndugu aliye katika Kristo, neema tu itusaidie. Wanaumiza. Mzee, wanaumiza. Ndugu aliye katika Kristo, Teddy, anaweza akakuumiza. Yaani mpaka ukajiona huna thamani kwenye ulimwengu. Na Wakristo tumekuwa sehemu ya kwanza hata kuwaua watu, kusababisha vifo vyao kabisa vya kimwili Wakristo. Kwa sababu ya nini? Ukiri wa maneno yetu uchonganishi, maneno yasiyo staha, maneno yasiyo mazuri kwa mwenzio, yaani maneno yasiyo mazuri. Mimi nawaambiaga, na rafiki yangu kila siku ananiambiaga, rafiki yangu yule mwenye baso wetu hajaokoka, ila ni mtu ambaye kuna wakati mwingine hata vimeo vyangu vingine simwambiagi bla zangu Devi, sawa? Na kaa naye yule bwana tunaongea, atanisimanga lakini atanisaidia kwa ushauri, Atanisaidia kwa kunipa mwongozo ulio bora. Peleka maneno hayo kwa Mkristo, kwa mlokole. Ni heri miiba aliyochomwa Yesu kichwani. Heri mijeledi aliyochapwa Yesu kichwani kuliko maneno atakao kusema mlokole vibaya. Wazungu wanasema it hurts a lot. Kiswahili ni neno jepesi, inaumiza. Ndio maana nasema siku zote sisi watu wa Sabasaba haipasi kuwa na maneno mabaya kwa ndugu yako. Ukiri wako ni lazima uwe sehemu ya kumjenga mwingine, akukumbatie kwa machozi na maumivu anayolia, ili wewe uwe msaada kwake. Ili hata akikaa kwenye maombi akukumbuke, yupo Amosi Morogoro, Bwana mkumbuke. Iwe raha kuombeana, isiwe maumivu, isiwe ni uchungu. Ukiri wako ndio utakaosababisha mtu mwingine akakua kiroho au akafa kiroho, na ukumbuke kwamba utawajibika kwake. Hata Agano la Kale walisema na damu yake iwe juu yako. Yule bwana alifikiri kapeleka taarifa njema kwa Daudi kwamba nimemuua Sauli. Akafikiri amepeleka taarifa nini njema. Tulijifunza last week kwamba sio kila habari njema ikawa njema kwa mtu unayempelekea. Ichuje. Ichuje. Akadhani amepeleka taarifa njema kwa nani? Kwa Daudi kwamba nimemuua Sauli, kichwa chake hiki hapa. Daudi kwanza alilalua nguo, mavazi yake kifalme. Alafu akamkabidhi kwa vijana. Akasababu mumcharange huyu, mumtendei pasaba. Akasema walikuwa na lugha yao, wanasema wakamwangukia. Sasa ile lugha ya kukuangukia isee, yani wewe kila mtu ni kinyang'anyiro. Umeshawahi kumuona mbwa mwitu anapomtafuna swala? Mbwa mwitu kazi yao wanakung'ata huku ukiwa unatembea. Yaani unasikia maumivu mpaka unakufa. Mbwa mwitu walivyo. Anasema wakamwangukia. Alafu akasema damu yake na iwe juu yako wewe na watoto wako. Kwa kuna namna yetu sisi kama Wakristo tukiyazungumza maneno mabaya kwa watu wengine, ina maana yale maneno yataenda kufanyika na yatamtesa yule mtu. Utakuwa umetengeneza ulimwengu wa uharibifu. Kinywa chako kinakiri maneno gani? Kinazungumza maneno gani kwa mtu mwingine? Jihoji. Hebu wiki nenda jihoji. Mimi nazungumza maneno gani? Ni heri, kuna mahali Biblia imetuonya kabisa, sema ni heri ukawa bubu kuliko kuzungumza. Daudi anasema mahali pengine kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Ukiona una sababu ya kuzungumza, Kenneth, kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Mithali 17 inasema hata mpumbavu akikaa kimya huhesabika kuwa na nini? Na hekima. Mimi nawatoleaga ushuhuda. Mimi hili neno lilinisaidia kweli. Brother yangu huyo hapa, mimi nilikuwa mkorofi, lakini hilo neno lilinisaidia kwamba ili nionekane mpumbavu, nionekane nina hekima, nijifanye mpumbavu. Alafu acha watu wakushuhudie. Wacha watu washuhudie kwamba nyie mnasema huyu jamaa ametulia, mbona jamaa alikuwa mkorofi huyu? Lile neno lilinibadilisha mpaka leo na linaendelea kunibadilisha, kwa sababu kila siku ni neno jipya kwangu. Sehemu ambayo unashutumiwa, unatakiwa ujibu, kaa kimya. Kwa sababu Dani, hata leo hii nikisema Naomi tumemfumania Dani na mwanamke mwingine, yaani tunakudanganya tu, ni kweli hatujamuona Dani kwamba tumemfumania ni hatujamuona, lakini tumekufikisha taarifa, wewe zitakuuma kwa sababu ni mke. Dani zitamuuma kwa sababu ni taarifa za uongo. Hapa je, sisi tutakuwa tumejenga? Lakini kama kweli nikaa nimemkuta Dani, alafu nikabeba nikatoka naye nikasema Lazima pale. Hebu tuombe pamoja. Kwa sababu sijui changamoto aliyopitia. Sijui ni maumivu gani aliyopitia. Alafu mimi ndo inabidi niwe mpatanishi na mtengenezaji wa ndoa ya Dani na Naomi. Bila Naomi kujua nini kimetokea kwa mume wake. Ni fahari yangu kuona wakichangamka, wakienda pamoja, wakiomba pamoja. Ndio fahari ya Mkristo aliyejaa neno, aliyejaa kinywa kitakatifu. Na kitaleta matokeo. Halafu hauwezi kuona ukikaa na kulijua neno la Mungu na ukakipa kinywa chako uzito wa neno la Mungu ndani, hata moyo wako tu utakuwa na amani. Hata masikio yako utajiepusha kusikia sikia vitu ambavyo havifanyi nini? Havikuhusu. Unajua kamoyo kana kereketa, kana washa taarifa. Kuna vimambo vyangu fulani vikinikutaga mimi vikiwa vinanifurahisha, simu ya kwanza inakuwa kwa Pastor Aneti. Yaani Pastor Aneti, bwana kuna kajambo bwana. Au mwanzo nimepata kasafari bwana. Hivi na hivi na hivi na hivi. Na dalili nina kasafari ya bangu, naomba tuniombee bwana. Naweza ninatoka nitoboe hapo. Kanawasha. Kwa nini? Ni habari kazuri. Haleluya. Haleluya. Ukili wetu tunabadilisha mazingira yetu tunayoishi. Kwa nini sisi watoto wa Mungu tusiwe na watu wasione kilindi cha moyo wetu kwamba kinabubujika maneno matamu? Kwa nini wasipate maji matamu, maneno matamu kutoka kwenye vinywa vyetu? Kwa sababu kwa kukiri kwetu kunabadilisha mazingira, kunabadilisha mtembeo. Itapunguza sana vurugu zinazoendelea kwenye makanisa. Itapunguza mno. Kuna watu wako majumbani wamekaa, hawaji makanisani ni kwa sababu walisikia fulani alizungumza maneno mabaya. Hawaji, wamekaa kule. Wanatamani kuja washiriki na wewe, wanatamani kwenda makanisa mengine lakini wanaogopa. Ndio nikwambie, unaweza kuondoka New Testament leo, sawa? Ukaenda Moravian, ukaenda TAG, ukaenda EAGT, ukaenda kokote unakotaka kwenda, ukagundua kwamba ni heri mke niliyemwacha nyumbani kuliko mke nilienda kumpata sehemu nyingine. Inawezekana mahali hapa kuna maneno lakini kuna uafadhali. Inawezekana kule unapokwenda utakutana na kimeo ambacho utakumbuka kwamba la. Anasema mahali pengine kwenye Biblia kwamba watiini viongozi wenu hata yamkini kama ni wakali. Ukiona kiongozi wako ni mkali, unajua kuna mahali wewe pia, na maana kuna mahali hapako sawa. Sio kwa sababu tu kiongozi anapenda kutukaripia, lakini kuna mahali hapako sawa. Hata mtoto tukimpeleka hospitali kuchoma sindano huwa wanaliaga. Lakini tunawafunga mikono na miguu ili wachome nini? Inauma lakini apone. Kweli kabisa, kiongozi wako anaweza akakufokea. Haimaanishi anakuchukia. Haimaanishi ndivyo alivyo, hapana, ni kwa sababu anatamani akuone ukienda mahali salama. Mchungaji mwema ni yule ambaye anapeleka kondoo wake kwenye malisho yaliyo bora, ambayo hayana migogoro. Mimi sio kama Wamasai. Mimi nimelima mashamba ya mahindi naleta ng'ombe wanakula, alafu naambia unanidai kiasi gani? Tusio, kila mmoja wetu hapa ni mchungaji. Usio mchungaji wa kupeleka watu kwenye maneno ya migogoro, kwenye mashamba ya migogoro. Wapeleke kwenye malisho ya majani mabichi. Zaburi inasema kwenye majani mabichi unilaza, ambayo hayana migogoro. Hiyo ndio sifa ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni mpatanishi. Inakuweje ukawa mchonganishi? Ni mpatanishi. Ina maana umejawa maneno mazuri, umejawa hekima, umejawa kimbilio. Ndio mwana wa Mungu. Usiwe sababu ya tawanyiko, haitakuletea sifa nzuri. Afu najua Ipo namna watoto wa Mungu wakaamua kwenye vitanda vyao, wakaomba kwa sababu ya wewe ulivyochonganisha, wakaomba Jaki. Achana nao kabisa. Wakajifungia huko kwenye migomba wakaomba. Wakasema Mungu na ijulikane kwamba upo. Halo, yatakukuta kukukuta. Haleluya. Haleluya. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Na anasema kama sisi Mungu ametupa kuwa wapatanishi. Hasa kama ametupa kuwa wapatanishi, nawezaje kupatanisha kwa maneno mabaya? Nawezaje? Nawezaje? Ukifika mahali yani umelisoma neno la Mungu, linaanza kukupa kunyenyekea mno. Linaanza kukupa kuwa mwingi wa rehema. Huyu kweli amekosea, lakini katika kukosea kwake upande wangu wa pili namsitiri vipi? Kwa sababu natamani kumuona akikua. Natamani kumuona akiendelea mbele. Na ndio maana tenzi nasema, watunga tenzi wakasema, nina haja na wewe vivyo kila saa, kila saa niongoze Mwokozi. Kila saa nina haja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hatufanani. Masaa matatu yaliyopita hatufanani. Hatufanani kabisa. Ulivyoingia hapa, inawezekana ulivyoingia hapa kuna kanamna kako ulikuja nako na kamtazamo fulani. Ile saa 3 wakati umekuja hapa. Lakini saa hizi ukiangalia ni tofauti, ukijitathmini mwenyewe unaona kuna utofauti. Kwa nini? Tuna haja na Mungu kila saa. Hatujakamilika. Mpaka siku tunaondoka duniani, mpaka tunakufukia kwenye udongo, bado haujakamilika. Na ndio maana tunakufukia na tani ya udongo. Haujakamilika. Ila katika Kristo tumekamilishwa katika pendo. Hivyo basi ni muhimu tulithibitishe pendo letu kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Zaburi 5:3. Zaburi 5 mstari wa 3.
Sema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
Mimi ya kwangu inasema, kumbuka Biblia zetu zimekuwa zikitafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti ili tu kuongeza maana. Sawa sawa. Anasema ya kwangu, asubuhi unasikia sauti yangu, e Bwana. Asubuhi naleta haja zangu mbele zako na kusubiri kwa matumaini. Itamkia asubuhi yako mambo mazuri, alafu tumaini, amini kwamba Mungu atafanya na amekwisha kufanya. Tamka siku yako mambo mema. Litamkie kanisa lako mambo yaliyo mema. Alafu mtumaini Bwana kwamba atafanya. Mtumaini Mungu kwamba atafanya. Mtumaini Mungu kwa ajili ya mabadiliko ya mtu fulani. Mtumaini Mungu kwa ajili ya kumlea katika namna fulani kwamba atabadilika tu. Kwamba huyu mtu ni hamu yangu kumuona fedha ikipita mikononi mwake, ikikaa mikononi mwake. Ni hamu yangu kuona huyu mtu akishika fedha ikimtumikia, ni hamu yangu. Ombea alafu mtumaini Mungu uone kama atafanya. Kinywa chenye ukiri sahihi huleta matokeo na hubadilisha mazingira. Heri yule asiyekaa barazani pa wenye mizaha, kujiepusha. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni Zaburi moja. Anasema heri mtu ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Ukuketi mahali penye mizaha, kujiepusha, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Kinachokutoka ndicho ambacho kimeujaza moyo wako. Usitamke mambo ukiwa na hasira. Usitamke kabisa.
Na nakumbuka hadithi ya Mfalme Pembe. Wote tunaikumbuka. Nikisema wote inawezekana wengine hamjaijui. Baadhi yetu mnaikumbuka hadithi ya Mfalme Pembe. Sasa ni hadithi tu zilikuwa zinatufundisha fundisha. Ukiona moyoni mwako una hasira na jambo, usitamke. Usitamke. Kwa sababu utakapotamka litakuwa. Na linatokea kabisa. Aidha kwenye ndoa au kwenye maisha ya kawaida. Lazima ukitamka jambo ukiwa na hasira litafanyika. Kwa sababu uovu uliotoka ndani ndio umelisindikiza lile neno. Lina nguvu, limelisindikiza ile hasira, imelisindikiza neno, ile mbegu. Yaani yale maneno yako, ile nguvu sasa inakwenda kulimwagilia lile neno ili liote. Na uzuri au ubaya wa maneno tunayotamka, mbegu hazichukuliagi miaka 5 wala miezi 3. Ni immediately tulimuonekana. Mbegu za kiroho zina matokeo ya haraka na wakati mwingine zina matokeo ya kuchelewa. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwamba hii mbegu unayoitoa matokeo yake ni nini. Usitamke jambo ukiwa na hasira, kwa sababu litaleta matokeo. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 38. Ayubu 38:12. Ayubu. Yeah. Umepata kuiamrisha asubuhi ipambazuke au kuyaonyesha mapambazuko mahali pake? Ya kwako inasemaje Dani?
Yangu inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Umeiamrisha asubuhi yako ilipopambazuka? Leo wakati tunakuja hapa, umeiamrisha siku yako? Umeipangilia siku yako? Umeiwekaje siku yako? Kwa sababu unapoitamkia siku yako ndivyo inavyomaliza hadi jioni yako. Tulianza mwezi wa 8 tukasema tutamke kwa taarifa njema, habari njema. Iwe ni mwezi wa habari njema. Iwe mwezi wa 9, tukasema mwezi wa 9 iwe ni mwezi wa habari njema, habari njema. Je, umeendelea kutamka habari njema kila kupambazukapo? Umeendelea kuziita habari njema kila kunapopambazuka? Au ndio kwamba imeishia hapa tu Jumapili? Asubuhi yako umeitamkia mapambazuko yako, umeyatamkia habari njema? Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana asubuhi yako itamkwe, iongozwe, ifunguliwe na habari njema. Ni muhimu sana. Usikae kwenye tatizo likakuweka mahali ukalipa nguvu tatizo baada ya kuiona nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko tatizo lililopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja alikuwa anatoa mfano wake mmoja hivi, lakini ni kiwango cha imani kizuri na kikubwa sana. Anasema alikuwa anaenda kwenye maombi asubuhi, alikuwa ni kawaida, kwa kuna maombi kama ya mwezi hivi. Sasa kuna jirani yake akawa anamchukua na pikipiki kila siku. Alfajiri, kwa alfajiri anamchukua kila siku. Sasa kuna mahali akafika, kuna siku akawa anatoka nyumbani akadhani jirani yake alifanya nini, amemwacha kwa sababu inabidi achukuliwe na pikipiki na kwenda kule alikuwa hana nauli. Sasa akawa anakimbia kwamba ajaribu kuwahi. Kumbe kila siku njia anayopita, kwa sababu alikuwa anachukuliwa na pikipiki, hakujua kwamba njia anayopitaga kwa anayopitaga ina shimo. Lakini kwa sababu anachukuliwa na nini? Na pikipiki. Sasa siku anakimbia akakanyaga lile shimo, mguu kageuka. Akavunjika. Kisigino kikageukia nyuma hivi.
Anasema jambo la kwanza lilomjia kwenye akili, akajitazama akaona tayari amechemka. Alafu kumbe yule jamaa alikuwa hajamwacha wasiwasi. Anasema alipoona mguu vile akatamka kwamba mimi sio mwanadamu. Akakumbuka neno lingine akasema hata mfupa wake haukuvunjika. Akasema mfupa wangu mimi haujavunjika. Anasema aliushika ule mguu akaugeuza. Anasema ila maumivu niliyoyasikia pale ninayajua mwenyewe, ila niliendelea kusema kwamba mfupa wangu mimi haujafanya nini? Haujavunjika. Kwa akaendelea kulikiri ile neno, akaendelea kukiri na kutamka huko, akaanza kufanya ni kuondoka huko anachechemea. Akili yake bado iko kwenye maombi. Akaendelea kutembea huko, anaamini, anachechemea, anakwenda. Ni ushuhuda kabisa, zipo kabisa. Anasema niliendelea kukiri hivyo kwa sababu neno Biblia imesema sisi sio wanadamu wa kawaida. Anasema nikikiri tu, nikiamini kwamba tu na maana nitaenda kulazwa, watu wataanza kunionea huruma, watu watafanya nini, nitakuwa mwanadamu wa kawaida. Na Zaburi inasema watakufa kama wanadamu. Akasema kwa sababu mimi sio mwanadamu wa kawaida, mimi ninaye Mungu. Nikaanza kukiri. Anasema nilienda mpaka nenda kwenye mkutano nachechemea, lakini maumivu nayasikia, ila sikuendelea kuona tena, sikuendelea kuona kama mfupa umefanya nini, umevunjika. Anasema akarudi nyumbani akalala, anaamka asubuhi ile mguu limevimba. Anasema lakini sikuacha kusema, ila nilipoondoka pale nimeamka asubuhi, mke wangu anasema tukupeleke hospitali tukukanda. Anasema hakuna kunikanda hapa, hakuna mgonjwa hapa. Akaamka mchana wake mguu kanywea kama kawaida. Ukiri wako unayaponya maisha yako live kabisa. Unabadilisha afya yako kabisa. Hospitali wamesema ni kweli, wamesema ni kweli kabisa, wamesema. Yaani ni kweli, vipimo vyao vya kizungu vimesema kabisa. Na tunamwamini Mungu kwa ajili ya utabibu wao ambao Mungu amewapa akili wamesoma. Ni kweli kabisa, vipimo vimesema wewe una malaria, ni kweli. Wewe unakiri nini? Nisikilize, sikukataza kunywa dawa. Sikukataza kwenda hospitali. Unakiri nini katika ule udhaifu ambao upo unaouona kwenye afya yako? Ni kweli wamesema CD4 zimeshuka, ni kweli. Wewe unakiri nini? Umemwamini ni kiasi gani Mungu ambaye ana uwezo wa kuboresha hiyo afya yako? Yeye ni yote katika yote, yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiri wako ndio hatima njema maisha yako. Anasema ulitazama neno ili aweze kulitimiliza. Kwa Mungu anaangalia asubuhi yako umeitamkia nini? Anatembea na lile. Si amesema leteni hoja zenye nguvu mbele zangu, njoni tusemezane. Leta hoja. Asubuhi yako unapeleka hoja gani mbele zake ili aweze kutekeleza? Au hoja yako ndio hiyo ya udhaifu tu. Ya udhaifu tu. Yaani leo sijui kama nitauza biashara. Yaani leo unavyoiona leo, leo hii na mawingu haya sijui kama barafu zitatoka. Taweza kweli kuuza ice cream kweli leo na mawingu haya? Wasiwasi wako ndio umeitengeneza njia. Usipouza usije kutushuhudia sisi, usije kutulaumu sisi, kwa sababu umetengeneza njia ya kwako mwenyewe. Analitazama neno ili aweze kulifanya nini? Kulitekeleza. Mahali pengine Biblia inatufariji inasema ulituma neno nalo huwaponya katika maangamizo nini yao. Ni angamizo gani? Ni mateso kiasi gani ulionayo ndugu, ambayo Mungu neno aliweza kukutoa kwenye hayo? Ni nini? Ni neno gani? Ni kitu gani? Mbona tuna kila sababu, tuna kila majibu kwenye Biblia. Zimetungwa hata nyimbo nyingi, Mungu ameongoza kutunga nyimbo ambazo zinatutoa kwenye hayo maangamizo, ambazo basi zinatufariji tu. Hakuna usiloweza. Asubuhi yako amka, Mungu wangu, hakuna usiloliweza. Hata hivi bado unaliweza. Asubuhi yangu ninaamini kabisa biashara yangu inakwenda kuwa njema kwa sababu unaweza. Umesemaje katika neno lako? Umesema wewe ni Mungu, tufundishe namna kupata faida. Ninatamka asubuhi yangu ninakwenda kuiona faida.
Amesemaje kwenye Zaburi kwamba yeye, je, Mungu hakuagiza malaika? Je, kwamba hamjui malaika kwamba ni roho zitakazowatumikia wala watakao urithi ufalme? Mungu, malaika zangu wanitumikie. Malaika zangu waende kwenye njia yangu. Malaika zangu watangulie kwenye biashara zangu. Waifanye biashara yangu iwe nyepesi. Unatamka na inakuwa, utaona changamko. Hatutakuwa walokole wa kuwa wanyonge. Yaani mlokole, unajua tabia ya mlokole ni kutokujiamini. Ni kutokujiamini. Na ndio maana kila muda yeye ni kukemea, kemea, kemea, kemea na kemea, kemea. Ukimwona barabarani, kuna mwaka nilikuwa Arusha. Za muda kidogo, muda sana, nilikuwa Arusha. Nakatiza hivi mtaani kama usiku kama saa 2 saa 3 hivi. Kutana na mlokole, anakemea, anaomba. Unajua kabisa kwamba mtu anaomba kwa hofu. Unajua kuna yale maombi, unajua kabisa mtu anaomba kwenye mamlaka. Lakini unajua mtu anaomba kwa hofu. Unajua hata akinena kwa lugha, unajua hii lugha yake ni ya nini? Ni ya hofu. Yule bwana akawa ananena, anaomba kwa hofu. Anatamka, akasema, hapa utawala wa mwana wa Mungu ni kusema na iwe shwari. Iwe shwari. Unakuwa mtu wa maneno machache yenye nguvu. Iwe amani katika mji wetu wa Mbeya. Hakuna upiga nondo katika mji wa Mbeya. Tulitoa ushuhuda hapa wakati nondo kipindi kile zimechanganya. Sisi tuliamua na kina Pastor Aneti, tukaamua sio kwa kufukuzana kama walokole, tuliamua mtaa kwa mtaa tukaanza kupita. Hakutakuwa kuna nondo tena. Kwa kutamka, hakutakuwa kuna nondo tena. Hazikuwahi kutokea. Je, nikauliza swali hata Jumapili iliyopita. Hatuwezi kuzuia mauaji ya watoto na kupotea kwa watoto katika mji wa Mbeya? Hatuwezi. Tunaweza kwa sababu lipo neno la uzima ndani. Alinifurahisha Teddy Davin alitoka vipele fulani mwilini vingi. Yaani vilikuwa vinatisha yani. Sasa Jumapili fulani tukatoka hapa tukasema twende kwa Galatia tukachukue dawa. Sawa, tukaondoka pale, wenzangu wakapita kuta bonge la gufoleni. Sasa bana sisi tumeamua tupitilize tuenzetu kwa tuna kikao mahali fulani. Wakapitiliza. Na mimi nikaunga nao. Sasa wao si wameamini. Ikapita kama siku 4 hivi wakanipigia simu, tukawa tunapiga piga story sasa, vipi jamani? Vipi kijana amekuja dawa? Sasa bana sisi tumechoka bana. Asili itajishughulikia yenyewe. Asili itajishughulikia yenyewe. Nikashangaa nikasema, hii neno alilosema Teddy ni kubwa. Asili itajishughulikia yenyewe. Kamekauka vipele vile bali kamekauka. Nadhani Mungu alikuwa anataka tu akabandue bandue hiyo ngozi ya zamani ije ngozi mpya. That's it. Tunapolichukulia tatizo kuwa ni tatizo, tunalipa nguvu ya kuwa tatizo. Unapolichukulia tatizo katika utukufu wa Mungu, kama ukalipa wepesi, linakuwa jepesi. Haleluya. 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 Fungua Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 10. Nisomee pale Isaya 55 mstari wa 10.
Anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Haleluya. Neno la Mungu halitamrudia kamwe. Halitamrudia kamwe. Kile utakachokitamka kama mwana wa Mungu hakitadondoka bure. Lazima kilete matokeo. Lazima kilete matokeo. Haleluya. Lazima kilete matokeo. Mwana wa Mungu, kiri maneno ya uzima kila asubuhi. Kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kiri maneno yaliyo bora.
Kifundishe, kilazimishe kinywa chako kitamke mambo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usishikwe na mali za ulimwengu, usishikwe na vitu ambavyo Mungu amevipitisha kwako. Sawa sawa, usishikwe na hivyo vitu. Ruhusu tu vionekane, vionekane, ili Mungu aone kwamba, yani actually, ili shetani aone kwamba wewe si ubabaiki, yani wewe ubabaiki. Akiona kwamba wewe ubabaiki, yeye kwake itapiga. Unajua shetani naye vinamrudiaga, naye anatesekaga kwa sababu anakuta wewe ubabaiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayazungumza haya ndugu zangu kuonesha kwamba usishikwe na vitu vya ulimwengu vinavyopita. Sio watoto, kwa sababu gani? Mungu amekuamini na Keili ili tumfurahie na si tumfurahie. He can take any time. Utafanya nini? Utafanya nini? He can take any time. Ni wa kwake. Hata sisi hapa tulipofika ni neema ya Mungu. Yaani neema ya Mungu hapa tulipofika. Kwa sababu tungeamua kupotea tukiwa watoto, tusingefahamika. You see? Tusingefahamika. It's by grace we have all these things. It's by grace. Ni kwa neema tunavyo hivi vitu vyote, ni neema. So kwa sababu ni neema, basi lazima tuvitunze, tuvipe nafasi yao, tuende navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukili wenye usahihi hukupa matokeo yaliyo bora.